Asante sana Mheshimiwa Jane James Ntate, atafuatiwa na Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo. Mheshimiwa Esther Amos Bulaya ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika, na mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kupata nafasi ya kuchangia kwenye bajeti ya management ya utumishi wa umma. Lakini mshukuru Mwenyezi Mungu ambaye alimuongoza Mheshimiwa Rais kutuletea Jenista Mhagama kuwa waziri wa utumishi. Nasema hivyo na maana gani? Mheshimiwa Jenista tumekuwa naye kwenye vyama vya wafanyakazi, lakini masuala mengi tulikuwa tukimwambia anasema lazima nishauriane na waziri wa utumishi. Lakini sasa amepewa mtoto alee mwenyewe. Mheshimiwa Spika, nifikishe salamu za watumishi wa Tanzania wakimpongeza rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Wanampongeza kwa sababu gani? Kwa mwaka mmoja ametoa bilioni 300 ili watumishi wapandishwe madaraja. Ametoa bilioni 23 ili watumishi walipwe malimbikizo ya mishahara yao. Amepunguza kodi kutoka 9% kwenda 8. Lakini kwenye mfuko wa jamii amepeleka trilioni 2.17 ili wastaafu walipwe. Hakika ameonyesha amejipambanua kwamba yeye maono yake ni kuendeleza maslahi ya watumishi wa Tanzania. Mungu ambariki sana. Sasa kwa msingi huu leo nitashauri, na najua Mheshimiwa Jenista haya utayachukua na utayafanyia kazi na kuamini. Ushauri wangu ni kwenye upandishwaji wa madaraja ya watumishi. Mmesema mtaendelea na zoezi la kupandisha madaraja ya watumishi wa Tanzania. Lakini upandishwaji huu una mambo matatu yote yanaongelea kupandisha watumishi. Kuna Public Service Act Part 2 kwenye 6A inaongelea upandishwaji wa madaraja na ujazaji wa nafasi zilizo wazi. Imetaja vigezo kabisa. Lakini waraka wa 2013 unaendana na Public Service Act, mwongozo wa 2013. Lakini kuna mwongozo wa 2019, huu ndio ulikuja umeumiza watumishi, umevuruga mambo fulani kwenye utumishi. Mwongozo huu unasema mtumishi aliyeanza kazi kupanda cheo ni miaka 5, mmoja kuthibitishwa kazini, minne ya kusubiri, umri wa mtoto kuanza shule. Lakini aliye kazini miaka 4, alienda masomoni muda wake umepotea, atapandishwa. Sasa Mheshimiwa Jenista, mnaenda kupandisha watumishi vyeo. Nitaomba wakati unakuja kuhitimisha uniambie mtatumia mwongozo upi kati ya hii mitatu. Niende kwa watumishi ambao wanakuwa wamepewa teuzi za mamlaka ya Mheshimiwa Rais. Teuzi hizi zinapokoma, watumishi hao wanachelewa kupangiwa kazi. Sasa kunakuwa kuna hasara mbili. Kwenye serikali inapata hasara ya kulipa mshahara kwa mtu asiyefanya kazi, na Mungu amesema asiyefanya kazi asile. Lakini kwa mtumishi mwenyewe binafsi, msongo wa mawazo, ulevi, kufa kifo ambacho hakupangwa na Mwenyezi Mungu. Nalo hilo naomba uliangalie. Hawa watu teuzi zikikoma basi wapangiwe sehemu za kazi mapema. Lakini kuna watumishi ambao wanatolewa kwenye taasisi kuja kujaza nafasi kwenye wizara za serikali na idara za serikali. Na hapa naomba mpangalie sana. Lakini la pili, pale kunakuwa na watumishi ambao wameumia na wewe kuanzia vyeo vya chini mpaka wamefika vyeo vya juu. Sasa hawa watumishi mnarudisha utendaji wao kazi nyuma. Lakini kama mngekuwa mnawachukua wao mkawapandisha kuwa wakuu wa idara au wakuu wa vitengo, walio chini yao watafanya kazi Vizuri sana ili na wenyewe waweze kupanda. Na kwa hili sitaficha, naipongeza taasisi ya Bunge. Bunge wameonyesha mfano. Bunge watumishi wao wakuu wa idara, wakurugenzi, katibu wao wamezaliwa umo umo kwa watumishi ambao wamewalea wenyewe. Hilo naomba ulichukue tulifanyie kazi. Na niliwahi kuliuliza, wanakuambia vetting. Sasa huyu mtu toka akiwa cheo cha kwanza anaenda mpaka anakuwa principal, hizo vetting hazikuonekana? Zinaonekana wakati wa kujaza hiyo nafasi. Naomba management ya utumishi wa umma hilo mliangalie. Lakini kuna swala la recategorization. Mnaenda kufanya recategorization. Na niliwahi kuuliza swali la msingi, nikajibiwa sikulizika, na kiti cha spika kikasema swali la Mheshimiwa Jane Jeri lina logic, lakini mmemjibu mnavyoelewa. Mheshimiwa Spika, kupunguza mshahara wa mtumishi ni adhabu kati ya adhabu tatu. Lakini sasa huyu mtumishi kasoma, watoto wake walikuwa wanakula mlo mmoja ili akajisomeshe. Anapomaliza anakuja kubadilisha kada, mnamwambia tunakushusha na mshahara. Kusoma imekuwa ni adhabu. Lakini waambie hakuna anachokuwa anaenda kuweka gharama. Hata wage bill bajeti yake ni ile ile. Nafasi yake mnaweza mkaweka hawa ajira mpya, mkaajiri kazibwa akabaki na mshahara wake. Mnapopunguza mshahara, pensheni yake mmeipunguza. Kama Mungu ameamua kumchukua mirathi yake mmeipunguza. Lakini Mheshimiwa Spika, ni shauri kwenye ajira mpya, mnaajiri, mnatangaza, wasomi wetu wanaomba wengi, labda nafasi ni 1000, wameomba 20,000. Lakini kwenye usaili ule walioshinda labda ni 1800 au 2000. Niwaombe, fungua database au 1000 wape kazi. Lakini ikitokea mnataka watumishi wengine wa kada ile ile, nenda kwenye database, peleka hao. Hii itatusaidia nini Mheshimiwa Spika? Itatusaidia kuajiri kwa kufuatana na umalizaji wa vyuo. Lakini hii ya kutangaza kila wakati, unakuta aliyemaliza elimu 2020 anapata ajira, wa 2017 hajapata ajira. Nalo naomba mliangalie. Ambayo naiamini umeletewa naibu katibu mkuu ambaye nimefanya naye kazi, alikuwa bosi wangu, lakini naye haya nilikuwa nikimwambia, anasema sina maamuzi. Sasa amepewa maamuzi, yuko management ya utumishi wa umma. Ninawaamini mkiyafanya haya mtakuwa mmemsaidia Mheshimiwa Rais. Haya yote anayotaka kufanya kwa watumishi yafanyike. Lakini kuna jambo moja ambalo aliwaahidi watumishi. Haya aliahidi Mei Mosi na ameyatekeleza. Lakini aliwaambia na nukuu, wanangu, la mshahara naomba mnisubiri mwaka ujao wa fedha. Ninaamini mama kauli zake anaziishi. Kwa watumishi wanasubiri Mei Mosi, kuna jambo ambalo litatajwa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naunga hoja mkono. Asanteni sana.
Waheshimiwa wabunge, tunaendelea na michango yetu, lakini niwakumbushe tu mbunge unaruhusiwa kunukuu, lakini ni vizuri unukuu kwa usahihi ili kumbukumbu zetu rasmi na rejea tena za bunge zikae sawa sawa. Ni vizuri kunukuu kwa usahihi mtu yeyote yule unayemnukuu, na hasa unapomnukuu rais. Kama wewe ndivyo ulivyomuelewa, wewe sema ulivyomuelewa ili watu wajue wewe umeamua kusema hivyo kwa kuelewa kwako. Lakini kama unamnukuu, nukuu maneno halisi aliyoyasema, kwa sababu isije ikaonekana baadaye tukaanza kufuatilia huko rais alisemaje, kumbe hayo maneno uliyoyasema wewe hayapo.
Tutapata wakati mgumu kidogo. Kwa hiyo unaposema unanukuu, nukuu maneno halisi aliyoyasema yule unayemnukuu. Nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo, atafuatiwa na Mheshimiwa Esther Amos Bulaya. Mheshimiwa Jerry William Silaa ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi hii na mimi nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri kwa hotuba yake nzuri na hasa matumizi ya tafiti kwenye hotuba yake. Amerejea tafiti mbalimbali. Kwa kweli ni hotuba ambayo imenifurahisha sana. La pili, Mheshimiwa Spika, mipango yote ambayo Mheshimiwa Waziri ameeleza ili iweze kutekelezwa kikamilifu itahitaji fedha. Na moja ya chanzo cha fedha kikubwa katika nchi hii ni utalii. Ni kwa sababu hiyo na mimi niungane na waheshimiwa wabunge wengine kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa ubunifu wake wa kuja na Royal Tour ambayo baadhi ya wataalamu wa utalii wametuambia kwamba ina nafasi ya kuongeza volume ya utalii katika nchi hii mara mbili au mara tatu. Hiyo itatuongezea uwezo wetu wa kuweza kujitegemea, lakini hasa kufinance mambo haya mengi ambayo Mheshimiwa Waziri wa Nchi ameeleza. Naomba nichangie maeneo mawili. Kwanza ni swala la hali ya utumishi wa umma nchini, na niungane nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge aliyemaliza kuongea kwa hotuba yake na mchango wake mzuri sana. Mheshimiwa Spika, utumishi wa umma ndio injini ya utekelezaji wa sera na sheria ambazo tunazitunga humu bungeni. Ndio injini ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo ya taifa. Kwa hivyo lazima tuwaheshimu na kuwapa recognition ya kutosha watumishi wa umma. Na kuna kipindi kwa kweli tunajisahau, tunajimwagia sifa sisi wenyewe wanasiasa, tunasahau kwamba nyuma ya sisi kuna watumishi wa umma ambao wanafanya kazi kubwa na wakati mwingine katika mazingira magumu. Na mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza sana watumishi wa umma wa nchi hii kwa kazi kubwa wanayoifanya katika kuendesha nchi yetu na serikali yetu. Mheshimiwa Spika, utumishi wa umma kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri una changamoto nyingi, nyingi, nyingi. Lakini nataka niongelee changamoto moja ambayo tushirikiane namna kuitatua. Ni changamoto kubwa. Ni swala la uhaba wa watumishi wa umma katika sekta mbalimbali. Na wakati mwingine tukilizungumza tunaweka kwa kiwango ambacho pengine haki yake si uhalisia. Hebu tuangalie, nitoe mifano katika sekta saba kama muda utaniruhusu. Kwanza, elimu. Kwa mujibu wa taarifa za serikali ambayo nimezichambua kupitia bajeti hii, walimu wa sekondari na shule za msingi mahitaji ya nchi hii ni 433,992. Walimu waliopo ni 258,291. Upungufu 175,701, asilimia 40. Sekta ya afya tunahitaji 208,232, waliopo 98,987, upungufu 109,295, asilimia 52.5. Lakini ukitaka kuangalia tatizo kubwa zaidi, nenda kwenye zahanati na vituo vya afya, kwa sababu huko ndio zaidi ya asilimia 70 wananchi wanatibiwa. Wanatibiwa kwenye vituo zahanati na vituo vya afya. Vituo vya afya na zahanati nchi vinahitaji watumishi 131,547, waliopo 48,579, upungufu 82,968, asilimia 63.1 upungufu. Maji afadhali kidogo, ndo bora, 10,276 ndio mahitaji, waliopo 9,207, upungufu 169, asilimia 1 tu ya upungufu. Kwa hiyo sekta ya maji tupo vizuri kwa kiasi cha kutosha. Kilimo, productive sector, tunazungumzia mahitaji maafisa ugani 20,000, waliopo 6,600, upungufu 13,400, asilimia 67 ya upungufu. Jumla kwa sekta hizi chache ambazo nimezitaja, tunazungumzia tunahitaji watumishi wa umma 1,238,089, waliopo 679,955, upungufu 558,134, jumla upungufu wa asilimia 45. Maana yake nini?
Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais ameeleza vizuri hapa kwamba serikali mwaka huu itakwenda kuajiri na tumepata kibali cha staff 30,000 na tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa kibali hicho. Lakini tunazungumzia 30,000 kati ya upungufu wa 679,955. Maana tunakwenda kutatua tatizo kwa kiwango cha asilimia 4.4. Na nimefanya hesabu, trend ikiwa ni hii, ili tuweze kutatua gap hii tutahitaji miaka 21. Ili kuaddress hii gap iliyopo, we need 21 years. Ni wazi kwa size ya uchumi wetu, ni wazi kabisa kwa size ya uchumi wetu haitawezekana kuaddress tatizo hilo kwa kutoa tu vibali. Na ukisoma taarifa za mawizara mbalimbali wanaeleza changamoto ya ajira. Solution yake nini? Tumeomba kibali utumishi. Yaani ndio solution inaishia hapo. Sasa nataka kutoa mapendekezo nikiamini kwamba kwa kweli hata ingekuwa ni serikali ya Marekani kwamba inaweza kaajiri watumishi hawa tukaziba hii gap, haitawezekana. We need to think of alternative ways. Na Mheshimiwa Waziri utusaidie mje na mikakati mipya namna kutatua tatizo hili. Naomba nitoe mapendekezo manne. Moja, kwanza ifanyike national audit ya watumishi wa umma. Nilipokuwa katibu mkuu Wizara ya Maji, tuliamua kufanya national audit ya watumishi wa umma. Tukaja kugundua kwamba kuna kazi zinafanywa na wafanyakazi wawili kwa kazi moja. Ndio ikatusaidia ile, ndio unaona upungufu katika Wizara ya Maji ni 1% kwa sababu ya national audit ambayo tulifanya. Serikali ifanye national audit tupate mahitaji halisi ya watumishi wa umma. Pili, tutekeleze sera ya D by D kwa uhakika. Kwa mfano, kwa nini serikali iajiri maafisa ugani? Kwa nini mapato ya mazao ya kilimo katika kijiji yabaki hapo wakaajiri wao? Kwa nini tusitumie mtindo huo? Hiyo inaweza ikaangaliwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nadhani la mwisho tuweke mazingira mazuri kwa sekta binafsi, ili kwamba kwa mfano katika shule 3% peke yake ya shule ndio za sekta binafsi kwa shule za msingi, hizo baki za serikali. Tukiweka mazingira mazuri, watu binafsi wafungue shule nyingi zaidi za msingi, wataajiri walimu. Hivyo hivyo katika sekta ya kilimo na zingine. Lakini la mwisho ni sekta ya madaktari. Madaktari wengi katika hospitali za binafsi wanatoka sekta ya umma. Ni muhimu tuweke mazingira mazuri ili sekta ya umma ya afya iweze kuajiri watumishi wake badala ya kutumia watumishi wa umma. Nimalizie Mheshimiwa Spika mchango wangu na eneo moja muhimu la haraka. Swala la bodaboda machinga lipo katika ukurasa wa 42 ya hotuba ya Mheshimiwa Waziri. Tuelewe vizuri structure ya uchumi wetu ikoje. Niwapeni mfano, jimbo la Ubungo. Sisi tuna kata 8. Jimbo la Ubungo sisi tuna bodaboda 4891. Kimara 728, Mabibo 683, Makuburi 847, Makurumi 839, 655, 56, 645 na Ubungo 838. Kata ya Ubungo yenye bodaboda 838, bodaboda wanne ni masters. Bodaboda 21 ni graduate, degree ya kwanza. Hiyo ipo katika Dar es Salaam huko, wengi ni form 4, form 6 graduate. Kwa hivyo hii ni sekta muhimu. Sasa wakuu wa mikoa waelezwe na Mheshimiwa Waziri mtupe tamko hapa. Hii tabia ya kutoa matamko ya kusumbua sekta binafsi yaishe. Tungetaka tamko hapa la waziri atueleze kwamba anapiga marufuku bodaboda kupigwa marufuku kuingia mjini. Ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ina vipaumbele 6. Kipaumbele cha 6 kinazungumzia kutoa kuajiri wafanyakazi milioni 8 kutoka sekta binafsi, kutoka sekta iliyo rasmi na isiyo rasmi. Tutapata milioni 8 tukianza kuwasumbua watu hawa? Hawa ndio wa ajira zetu hizi. Lakini tuliahidi, si Dar es Salaam tuliahidi kwamba tulitoa ahadi kwa bodaboda, hamtapigwa marufuku tena kwenda katikati ya jiji. Sasa tupate tamko la serikali kwamba hii tamko la jana ni la mwisho kusumbua bodaboda katika nchi hii. Hawa ndio wenye uchumi. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Asante.
Asante sana.
Asante sana. Asante sana waheshimiwa wabunge, kwa mujibu wa kanuni zetu, kwa sababu hiyo hoja ya watu wa bodaboda, hoja ya watu wa mchomoko sijui Kigoma na maeneo mengine wamekabidhiwa serikali, wao watalifanyia kazi. Kwa hivyo kwa mujibu huo huo wa kanuni zetu, tuipe muda serikali itakapotoa hiyo taarifa yake, ndio mjadala utaanzia hapo kuhusu hoja hizi mbili za hawa bodaboda, lakini pia wale wenye magari madogo kule Kigoma wanaitwa mchomoko. Mheshimiwa Esther Amos Bulaya atafuatiwa na Mheshimiwa Jerry William Silaa. Mheshimiwa Engineer Ezra John Chiwelesa ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niungane alipoishia kakaangu Profesa Kitila Mkumbo. Ni kweli kuna uhitaji mkubwa wa watumishi katika taifa letu. Mheshimiwa Spika, na kutolea mfano tu kwenye halmashauri ya mji wa Bunda. Kwenye halmashauri ya mji wa Bunda tuna upungufu wa watumishi zaidi ya 900. Halmashauri moja tu ya mji wa Bunda. Sasa Mheshimiwa Spika, ukija watendaji wa mitaa wapo 38, mahitaji ni 80, pungufu 50. Ukija walimu wa msingi, Mheshimiwa Spika, mahitaji 1252, waliopo 738, pungufu 514. Ukija maafisa ugani kilimo, mahitaji 48, waliopo mahitaji 48, waliopo 34, pungufu 14. Ukija watumishi wa afya, mahitaji 402, waliopo 184, pungufu ni 218. Mheshimiwa Spika, ukija wataalamu wa ujenzi, mahitaji 9, waliopo 3, halmashauri moja tu ya mji. Mheshimiwa Spika, ukija watendaji, maafisa maendeleo ya jamii wa kata, mahitaji 14, tunaye mmoja tu, halmashauri ya mji hiyo. Sasa Mheshimiwa Spika, ukija walimu wa sayansi na hisabati, mahitaji 162, waliopo 88, pungufu 74. Waheshimiwa wabunge, hiyo ni halmashauri moja ya halmashauri ya mji wa Bunda imepata hati safi kwa uchache wao watumishi. Imagine mkitupa watumishi wa kutosha, Mheshimiwa Jenista dada mkubwa, mtupe wote 900, mji wetu wa Bunda utakuwa kwenye hali gani? Tunahitaji watumishi wa kutosha. Sasa Mheshimiwa Spika, nimesoma hotuba ya Mheshimiwa Waziri, nimesoma ukurasa wa kuanzia 55, nimesoma vizuri, 52 mpaka 55, 105 mpaka 108, na maslahi hapa. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri amezungumzia kulipa bilioni 91 ya malimbikizo ya madeni ya watumishi wa mishahara 65,000, malimbikizo ya madeni ya mishahara kwa watumishi 65,000, bilioni 91. Ukisoma ripoti ya CAG, yani hii mpya latest ya Machi 2022, watumishi wanawadai bilioni 430 malimbikizo ya muda mrefu, na si mishahara peke yake. Kuna malimbikizo ya mishahara ya watumishi wapya, kuna malimbikizo ya watu waliopandishwa madaraja na posho za watumishi. Lakini hapa mmelipa bilioni 91 peke yake, bado mnadaiwa bilioni 399. Mnazilipa lini? Nimeona hapa mmetenga bilioni 103. Nimeona kutenga jambo lingine, kulipa jambo lingine. Na hata hili mkifanikisha kulipa bado mtakuwa mnadaiwa bilioni 236. Je, mtazilipa lini? Sio sawa serikali Kuendelea kudaiwa malimbikizo ya watumishi ambayo ni haki yao ya msingi. Sasa kwa mtindo huu ukiangalia unakuta mtumishi anaanza kuidai serikali alipoajiriwa tu ana malimbikizo ya mshahara. Aya, akipandishwa madaraja bado ile daraja aliyopandishwa haliendani na mshahara anaotakiwa kulipwa, bado ana malimbikizo. Haya, imefika tena kustaafu, bado anaweza kukaa miaka 20 hajalipwa. Kisa utaratibu wa mafao haujafanyiwa kazi. Na mheshimiwa dadangu, Mheshimiwa Waziri, naomba unisikilize. Hilo nimesema la madeni. Bado wastaafu wetu wanacheleweshwa kulipa mafao yao. Ukiuliza sababu ni kwamba majalada yao, maandalizi ya mafao hayajafanyiwa kazi. Sasa naomba nitoe mfano, Mheshimiwa Naibu Spika. Mpaka tunavyoongea kwenye taarifa mpya ya CAG, majalada 571 hayajafanyiwa kazi kuanzia mwaka wa kwanza mpaka wa 28. Yaani mstaafu amestaafu, amekaa waliokaa miaka mitatu ambao hawajalipwa ni 391. Kaanza kwenye stresi za kucheleweshwa mshahara, kurundikiwa malimbikizo, anakutana nao tena huku kwenye kulipwa kiinua mgongo chake. Sio sawa kwa watumishi wa taifa hili. Haya, waliokaa miaka 5 hawajalipwa mafao yao baada ya kustaafu wako 59. Waliokaa miaka 10 54, miaka 20 17, miaka 15 25, miaka 25 18, miaka 28 7, jumla 571 wastaafu wa taifa hili walioitumia tumikia taifa lao kwa jasho na damu. Sasa huku hatuwapandishi mishahara, tukiwapandisha majalada malimbikizo lukuki, tukiwaajiri malimbikizo lukuki. Yaani serikali mnaanza kudaiwa na wafanyakazi wanapoajiriwa, wanapopandishwa majalada na wanapostaafu hamwalipi kwa wakati. Madaraja hamwalipi kwa wakati. Naomba Mheshimiwa Waziri, naomba sana tuwatendee haki wafanyakazi na watumishi wa taifa hili ambao wanatumikia taifa hili kwa jasho na damu na hawalalamiki. Hapa kuna kipindi wamekaa miaka 5 hawajapandishwa mishahara, wapo tu wanalijenga taifa lao. Sasa Mheshimiwa Waziri, hapa nimezungumzia bado taasisi zako, kuna taasisi 15 na Mheshimiwa Spika nakupongeza, taasisi yako inapeleka michango, wengine hampeleki. Nitolee mfano shirika la reli haijapeleka michango ya watumishi bilioni 99. Haya, ukija Wizara ya Maji ndio wamekuwa sugu, maana hata penalty hawalipi, wanadaiwa penalty huko milioni 441 hawajapeleka. Haya, TRA wakusanya mapato, pelekeni michango ya wafanyakazi. Bodi ya mikopo, mfuko wa bima, nitaje na wengine, pelekeni michango ya watumishi kwa mujibu wa sheria ya mifuko ya hifadhi ya jamii. Serikali ndio wasimamizi, lakini taasisi zenu zinaongoza kutopeleka michango, na hii ina athari kwenye kiinua mgongo cha watumishi wetu. Kingine, nyie ndio mnachangia hii mifuko kufa. Tuliwaomba hapa actuarial evaluation, hamjaleta. Sasa CAG ameamua kufanya kwa mlango wa nyuma. Kwenye ripoti ya mwaka huu, kwa mujibu wa sheria ya mifuko ya hifadhi ya jamii ya mwaka 2018 inasema mifuko walau iwe na ukwasi wa 40%. PSSF, mfuko ambao ndio unaosaidia wafanyakazi, watumishi wa umma, una ukwasi wa 22%. Mlivyolipa kale kahela trilioni 2 kwa hati fungani kidogo ndo kamesaidia, kamefika 30%, lakini bado ni chini ya sheria inavyotaka. Sasa nauliza, na CAG amependekeza trilioni 2.45 iliyobaki mnailipa lini ili kuokoa mfuko? Na hii ni pre-99. Pre-99 bado ya madeni mengine. Sasa mkiangalia mzizi yote, Nyie ndio mnatengeneza tatizo, nyie ndio mnaotupa ahadi hapa, na bado hamtekelezi kwa wakati, na bado wafanyakazi mfuko wao una hali mbaya. Hivi mnawezaje kupata guts za kuwadai, kuwahamasisha sekta binafsi wakati nyie wenyewe hampeleki michango, nyie wenyewe hamlipi madeni? Sasa huu ni mfuko wa wafanyakazi. NSSF madeni sugu trilioni 1.5 serikali hamjapeleka. Mheshimiwa Waziri, naomba tuilinde hii mifuko, tutimize wajibu wetu, tusaidie wafanyakazi wetu. Please. Asante.
Asante sana. Mheshimiwa Jerry William Silaa atafuatiwa na Mheshimiwa Mhandisi Ezra John Chiwelesa. Mheshimiwa Dr. Alice Karungi Kaijage ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru na mimi kwa kunipa nafasi ya kuchangia bajeti hii ya Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Mheshimiwa Spika, bunge lako hili linafanya kazi kwa mujibu wa ibara ya 63 ibara ndogo ya pili na ya tatu ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaipa mamlaka na madaraka kwa niaba ya wananchi kuisimamia na kuishauri serikali. Mheshimiwa Spika, nimesikiliza kwa makini sana hotuba ya bajeti iliyosomwa hapa bungeni leo na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kwa bajeti ya mwaka wa fedha 2022-2023. Mheshimiwa Spika, nimegundua yapo mambo makubwa ambayo serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan yameyafanya kwenye utumishi wa umma. Mheshimiwa Spika, mambo haya yamefanyika katika kipindi hiki cha mwaka mmoja ambapo serikali ya awamu ya sita imekuwa madarakani. Mheshimiwa Spika, mwaka jana naamini si watumishi wa umma pekee, lakini Watanzania wote walipata mshtuko kwa msiba wa kuondokewa na rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini Mheshimiwa Spika, kazi iliyofanywa na serikali ya Mheshimiwa Samia kwa mwaka mmoja naamini imeleta matumaini makubwa kwenye sekta ya utumishi wa umma. Mheshimiwa Spika, yako maandiko kwenye Qur'an tukufu, iko sura alishushiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akitaka kumtia moyo, na sura hii nitaisema hapa. Sura inasema walal akhirut khairul laka minal ula.
Taarifa.
Bila shaka wakati ujao utakuwa ni bora zaidi kuliko wakati uliotangulia. Serikali ya awamu ya sita imefanya kazi kubwa.
Mheshimiwa Jerry Silaa ukae, kuna wabunge wawili wamesimama hapa. Mheshimiwa Mohamed.
Mheshimiwa Spika, naomba kumpa taarifa mzungumzaji kwamba hii aya ambayo ameinukuu vibaya. Sasa kwa mujibu wa Qur'ani tukufu na kwa mujibu wa dini yetu ya Kiislamu, ukibadilisha herufi moja umebadilisha maana. Kwa hiyo naomba kumpa taarifa kwamba aya hii inatamkwa walal akhiratu khairul laka minal ula. Naomba ipokee.
Aya, sasa Mheshimiwa Jerry Silaa, hiyo ilikuwa ni taarifa ambayo nafikiri sasa ili jambo hili likae vizuri, chukua yeye alivyoinukuu alafu iseme kwa tafsiri.
Mheshimiwa Spika, nimshukuru sana mtoa taarifa. Kiarabu changu kidogo kimechanganyika. Kwa niombe kumbukumbu sahihi za bunge zichukue Kiarabu cha mtoa taarifa.
Lakini Mheshimiwa Spika, kwa nini nasema wakati huu umekuwa bora kuliko wakati uliotangulia? Ni kwa mambo makubwa ambayo yamefanyika kwenye utumishi wa umma. Kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri tumeona watumishi 190,781 wamepandishwa madaraja. Na Mheshimiwa Waziri ametueleza hapa kwamba watumishi wengine 92,619 watapandishwa madaraja kabla ya mwezi Juni mwaka huu 2022. Ni kazi kubwa sana, tunaipongeza sana serikali. Lakini Mheshimiwa Waziri vile vile kwenye hotuba yake ameeleza kwamba wako watumishi 13,495 wamepata ajira mpya. Maana yake nini? Wako Watanzania 13,495 waliokuwa wategemezi na leo nao wamekuwa wanategemewa kwa kupata mishahara kupitia utumishi wa umma. Mheshimiwa Spika, wako watumishi 21,127 wamefanyiwa recategorization kwenye kada zao za utumishi. Sasa maana sahihi ya recategorization nadhani Mheshimiwa Dula utamsafiria Babu Tale ili aelewe kazi kubwa iliyofanywa na serikali hii ya awamu ya sita. Mheshimiwa Spika, yako mambo serikali imefanya si kwenye wizara hii, lakini yana impact kwenye wizara ya utumishi wa umma. Serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imetoa non-cash bond ya trilioni 2 kwa mfuko wa pension wa PSSSF ambayo imefanya mfuko huu kuweza kulipa pension kwa wakati. Na jana nimezungumza na mkurugenzi Mashimba Ndaki. Leo tunavyozungumza hapa, wastaafu wa mwezi wa tatu tayari wanalipwa pensheni zao. Ni kazi kubwa sana imefanyika. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais alitoa agizo la kuongeza wanufaikaji wa mfuko wa bima ya afya wale wategemezi toka umri wa miaka 18 mpaka umri wa miaka 21. Hivi tunavyozungumza wako watu 77,345 ambao walikuwa wamevuka miaka 18 na ilimpasha mtumishi kama ni mtoto wake atoe pesa mfukoni kumhudumia matibabu. Leo wanahudumiwa na mfuko wa bima ya afya, na yenyewe ni jambo kubwa kwenye utumishi wa umma. Mheshimiwa Spika, yako mambo mengi, kwa sababu ya muda niseme tu Mheshimiwa Rais kwa kuthibitisha mapenzi yake na watumishi wa umma wa nchi hii amemteua mtu bingwa kabisa, mwanamke aliyehudumu ndani ya bunge hili kwa muda mrefu kuliko akina mama wengine. Amekuwa mbunge wa viti maalum, lakini amekuwa mbunge mbobezi wa jimbo la Peramiho. Amepita wizara ya elimu, anajua matatizo ya watumishi walimu. Amekuwa chifu whip hapa bungeni na tumeona wote kazi yake. Amekuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Si mwingine ni binti wa katekista wa Peramiho, Mheshimiwa Jenista Joachim Magigi Mhagama, ambaye Mheshimiwa Spika, watu wa namna hii ndio wale King Kiba Ali Kiba aliwaimba kwenye kibao chake cha utu. Pamoja na upole na uzuri wake, lakini amejaliwa utu na utulivu wa hali ya juu sana. Mheshimiwa Spika, serikali imetangaza ajira mpya 32,604. Mimi nimuombe Mheshimiwa Waziri, niombe serikali ajira hizi ziende kuajiriwa kwa haki. Ningetamani sana ajira hizi 32,604 kama vile zigawanywe kama zile pesa za TARURA, kila jimbo ingepata. Lakini nafahamu ziko sheria za utumishi wa umma. Nia yetu ni kuona kwamba ajira hizi zikitoka, maana nadhani kila mheshimiwa mbunge hapa ana message ya ajira hizi 32,000. Ni ombi langu ama ni ushauri wangu kwa serikali, ajira hizi zikitoka tuzione zimetapakaa nchi nzima kwa usawa. Tuone kwenye majimbo yetu kama kweli ni ajira 32,604, basi kila jimbo angalau watu kwa roughly watu 100 wamepata ajira. Ikifanyika hivyo italeta usawa kwa taifa, italeta uhimilivu kwa taifa na itaondoa ile kero ya unemployment kwetu sisi sote kwa umoja wake. Mwisho, Mheshimiwa Spika, nilipita Tabora tarehe 12 April, nilikutana na Mzee Ramadhani Ali Mkwande, yeye ni mstaafu wa TTCL. TTCL ilikuwa na mkataba na NSSF kulipa pension za watumishi wake, na wao ni moja kati ya wale watumishi ambao bado wanalipwa shilingi 50,000 kwa mwezi. Aliniomba nije kusema bungeni na nimeona nimtendee haki.
Tunaiomba Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma ijaribu kustandardize watumishi wote wafike kile kiwango cha 100,000 wanachopata pensioners wengine, ili na wenyewe waweze kuendesha maisha yao. Mheshimiwa Spika, labda la mwisho la kusema, niliongea kidogo pale kwenye mfuko wa PSSF, kwenye ile bondi ya 2 trillion aliyoitoa Mheshimiwa Rais kupitia serikali yake. Niseme tu, kamati ambayo bunge lako limekasimia kazi ya uwekezaji inasimamia mifuko hii. Kazi kubwa imefanyika, lazima tuseme. Kazi kubwa imefanywa na serikali kuweza kutengeneza liquidity kwenye mifuko hii, na kazi kubwa inaendelea kufanyika. Nikuombe Mheshimiwa Spika, na liombe bunge lako tuendelee kuwatia moyo, tuendelee kuikumbusha serikali kwa adabu, lakini mwisho wa siku naamini pensioners wa nchi hii wataendelea kupata pension zao. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa Mhandisi Ezra John Chiwelesa atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Alice Kaijage. Mheshimiwa Daimu Idi Mpakate ajiandae.